Sasa tishio, vitisho vimelikumba taifa kule Haiti. Dunia haioni kinachofanyika, Dr. Grayson Mgonja, ama ndo yale yale hata taasisi za kidunia ambazo zipo kwa ajili ya kutuliza ghasia katika maeneo fulani ama katika nchi mbalimbali inashindikana moja kwa moja, ama dunia imelemewa na matukio ambayo yanajiri hasa, hujui ufanye kipi ama utatue kipi?
Si kweli kwamba dunia haioni. Unajua Musa, yeah, sasa Musa, taifa lile la Haiti, by then kwamba find enough, mimi nimewahi kuvisit lile bara, na taifa hili la Haiti ni mataifa ya Caribbean haya, mataifa ambayo zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 wanaokaa mle ni black people, na ukija katika history ya taifa hili limekuja kufahamika baada ya discover of new world na miaka 1900 1492, ile discover ya Christopher Columbus, kwa sababu ndio mataifa haya yalianza kutambulika kidunia baada ya Christopher kuingia kule na kuwa mtu wa kwanza kutambua uwepo wa mataifa kama yale.
Kama si kweli.
Sasa taifa hili la Haiti ambayo nature yake ni Caribbean, watu wa kule wengi ni blacks na ukiangalia asilimia kubwa, Musa, wale blacks ni mazalia ya ile slave trade, kama umekuwa mzuri kwenye history, ile triangular trade wakati inafanyika slave trade kupitia kule Sahara kule jangwa la Sahara, black people wengi walienda North America na ilikuwa ni South America, na moja ya uwepo wa watu hawa wengi kule ni kuwepo kwa kutokukua kwa teknolojia za mashine kwa upande wa South America. Kwa hiyo Caribbean ikabaki kuwa na blacks wengi ambao ni unskilled. Sasa turudi kwenye msingi wa taifa hili kuanzia uhuru, make imepata uhuru kutoka kwa Mfaransa hii taifa.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba Afrika tu ndio ilikuwa iko chini ya whites, hata mataifa mengine ya huko Caribbean mengi yalikuwa yako chini ya white people from Europe. Sasa baada ya uhuru wa Haiti, unaweza ukaangalia katika history kwamba Haiti haijawahi kukaa kwenye mfumo mzuri wa demokrasia tangu wakati huo.
Tangu wakati huo, tangu wakati huo.
Kwa hiyo haya yanayoendelea ni kama ni past and entrenchments, yani ni mambo ambayo ni kitu ambacho sio kigeni kule na Musa, katika rekodi nadhani miaka ya 1980 mpaka 89 ni moja ya mataifa ambayo yaliingia kwenye skendo kubwa za uuzaji wa madawa ya kulevya ikitoka Colombia, nadhani ilikuwa inaingia Haiti, na ni miongoni mwa mataifa ya bara la Amerika Kusini ambayo yamekuwa ni chanzo cha kuzalisha mimea inayotengeneza madawa ya kulevya. Kwa unaweza ukaona kwa hiyo scale inaongelea miaka ya 1980 mpaka 89, wakati wa wakina Pablo Escobar wakifanya biashara kubwa sana za madawa haya ya kulevya. Viini au utengenezaji mkubwa ulikuwa ni katika mataifa ya Caribbean. Ukiongelea Colombia, ukiongelea Haiti, at the same time kule Cuba, na haya mataifa mengine yote, yes, including Brazil, kote make walikuwa wako ni hizo ni mataifa mengi ya Caribbean.
Katika ukanda ule kwa ujumla.
Sasa ukija kwenye uhalisia wa haya mataifa kwanza, hata constitution yake ile, yani katiba yake imekaa kwenye muundo wa kutengeneza uhuru ulio mkubwa sana. Unajua Musa, kule kuna magenge ukienda unaweza ukasema labda ni kambi ya jeshi au ni walinzi wa rais au ni walinzi wa prime minister, lakini ni makundi, yani magenge ya kiuhalifu, ni magenge yana silaha, tena silaha hatari. Ni magenge yenye wanamgambo wenye mafunzo ya hali ya juu.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuna magenge mengi kweli kweli katika taifa hili.
Kuna magenge mengi na si magenge tu ya hovyo,
Na ndio maana hata ambao wanasumbua hivi sasa ni magenge ya makundi ya
tena magenge yenye nguvu, na magenge hayo katika history record yameingia katika sura ya kushiriki kufanya uhalifu mkubwa wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukiangalia history bado inaongea kwa mataifa ya Caribbean mengi kwenye biashara hii ya madawa ya kulevya zimekuwa ni vinara. Wakati ule kama unakumbuka Musa, Colombia pia iliwahi kuwa kinara ya madawa ya kulevya, ikaproduce magenge makubwa ambayo yaliletea shida Colombia, na yale magenge yalikuwa yakishirikiana na magenge ya Haiti. Kwa hiyo unaweza ukaona control ya serikali hata kudhibiti magenge haya ilikuwa iko chini, na ilifikia wakati Musa, wakuu wa magenge hawa wakatengeneza kama boundary zao, yani kama state zao, yani kama ni mkoa fulani unakuwa ni mkoa wa genge fulani, kama ni mji fulani unakuwa ni wa genge fulani, na unakuwa una head, una kiongozi mkuu na yani kama ilivyokuwa para government, yani mfumo wa serikali jinsi ulivyo ulikuwa ni mifumo hiyo. Sasa baada ya kushindwa kudhibiti mifumo ya magenge, ndiyo chanzo cha haya tunayoyaona leo. Magenge yale yanaamua nani awe kiongozi mkuu wa taifa, nani asiwe kiongozi mkuu wa taifa. Sasa Musa, kwenye record ukiangalia, Haiti imekuwa haina mwendelezo mzuri wa uchumi. Ukiangalia hata GDP yake ya mwaka 2022 mpaka 23 ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni kama 35 hivi na pointi kadhaa. Tumekuja 2024 na hiyo ni GDP ya mwaka mzima. Ukienda per capita income ilikuwa ni dola 3,000, dola 3,000 ya 2023 21, lakini njoo leo kwenye hiki kinachoendelea uangalie hata ile GDP yao kwa mwaka imeshuka toka dola bilioni 35 mpaka dola bilioni 25 na point, na per capita income imekuja kuwa kama huku kwetu mtu anaishi chini ya dola 1.
Bado iko chini.
Yani ni maisha ambayo katika mifumo, maisha magumu kwa raia wa kawaida ambao hawajihusishi na haya magenge.
Unafikiri ni kutokana na biashara haramu hasa ambazo zimekithiri katika taifa hilo na kufanya kuwa na maisha magumu kiasi hicho?
Hiyo ni moja ya fact. Hiyo ni moja ya fact. Na kingine Musa, tunaongelea demokrasia, tunaongelea uhuru wa mataifa. Kuna wakati mwingine mataifa haya yanajinasibu kwa kusema taifa huru, hatuhitaji kuingiliwa. Sasa zinapokuja taasisi za kidunia, kwanza zinaheshimu ule uhuru wa mataifa kwa sababu ndio makubaliano ya kimataifa, hiyo moja. Lakini pia ule uhuru ambao wao wanautoa kwa haya mataifa, sasa mataifa haya yana uhuru kufanya mambo yao binafsi. Na angalia mpaka haya yanatokea, ni kagenge ka watu wachache nufaika na mfumo ule wa hayo. Musa, niliwahi kusema kwenye records, kwenye industry ya ujasusi, chanzo cha magenge haya huwa ni secretion issues, yani ni mambo ambayo ni asili sana, ambayo pia niliwahi kusema kwenye maiki hii kwamba hata baadhi ya department za serikali huwa zinatumia magenge haya kwenye mission zao.
Mgonja, niliuliza kwamba dunia haioni kinachoendelea Haiti ama wana nguvu kuliko hata dunia.
Hapana, dunia inaona. Caribbean ni mataifa madogo ya.
Nije kwa mimi mchambuzi usiyependa uteuzi. Unafikiri nini ambacho sasa kinapaswa kufanyika ili kwa hiki ambacho kinaendelea katika taifa lile, angalau licha matukio kadha wa kadha ambayo yapo tunashuhudia katika dunia hii, iweze kuondokana kule Haiti na kuwa katika usalama wake?
Ni hatua moja kwa moja za kijeshi ambazo hatua za kijeshi, lakini kabla ya hatua za kijeshi, kama kuna swala zima la diplomasia, nadhani moja kwa moja Musa umetaja swala zima la uwepo wa hivi vikundi mbalimbali ndani ya Haiti kama ambavyo Mgonja amezungumza kwa kina kabisa, na kwa namna gani nguvu zao zilivyo, na si swala la kipindi hiki, ni miongo kadhaa Haiti haipo na usalama na kanda mzima ile. Kama utakumbuka kipindi fulani mmetaja baadhi ya nchi, lakini kuna nchi kama Nicaragua pia imepitia katika hali hiyo. Sasa nini cha kufanya? Jambo la kwanza ilielekea swala zima la mazungumzo.
Diplomasia itumike. Diplomasia namna gani? Haya makundi yameshakuwa yana nguvu kubwa ya kijeshi, wametrain watu wako vizuri na wana silaha za kutosha kutokana na pesa ambazo walizipata kwa biashara haramu ya madawa ya kulevya. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukaona kwamba ni makundi yaliyojizatiti na hawana woga. Nataka nizungumze, tunaweza ukaona hata Marekani kwa nini kwamba moja kwa moja imeshindwa kupeleka vikosi vyake moja kwa moja.
Kwamba
Haijapeleka vikosi vyake moja kwa moja, haijapeleka vikosi vyake moja kwa moja.
imewashindwa, kwamba unasema imewashindwa.
Hapana, niseme kwamba kwa nini Marekani haijapeleka vikosi moja kwa moja au zile nchi kubwa zenye nguvu? Kumradhi. Kwa hiyo kwa nini zisipelekwe vikosi moja kwa moja kutoka yale mataifa makubwa yenye nguvu? Maana yake wanaijua Haiti kama ambavyo Mgonja ameizungumza. Lakini uwepo wa swala ambalo Mgonja amelizungumzia pia kwamba mara nyingi makundi kama haya hayawi wao kama wao, nyuma kuna kuwa na watu wengine wenye nguvu zaidi ambao wengine wana mamlaka ya kiserikali pia. Sasa unaweza ukaona kwamba moja kwa moja kuingia vitani inaweza ikawa vizuri au ikaleta changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo diplomasia kwanza ingeanza. Kama itaanza diplomasia itakuwa ni jambo bora zaidi, waweze kuangalia kwa namna gani wanaenda kufanya mazungumzo, na baada ya mazungumzo yale kwa namna gani inaweza ikapatikana amani ya Haiti kama inawezekana. Lakini kama inashindikana mazungumzo, njia za vita Musa Khalid hazizuiriki kwa mustakabali mpana kabisa wa maslahi ya nchi ya Haiti iweze kuwa stability katika upande wa kisiasa na kijamii, na waweze wananchi wa Haiti kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara, za kiuchumi kwa ujumla, na mambo kwenda vizuri.
Sasa Hamisi, umezungumza kwa namna ambavyo umezungumza. Tuangalie kuna Russia na Ukraine, Urusi na Ukraine, kuna Israel na Hamas.
Na Hamas.
Ukija Afrika kuna matukio kadha wa kadha na kuna ile Haiti. Mgonja, tumekuwa tukishuhudia katika kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na taifa la Marekani ambayo tunaamini ndio taifa lenye nguvu sana katika matukio mengine ambayo yamekuwa kijiri. Kwa nini katika tukio hili haitoi kauli yoyote? Kwa nini hatusikii lolote hata kukemea? Kwa nini? Na imeshindwa kutuma hata yale majeshi. Kuna wakati NATO inakwenda mahali inafanya operation kama ile ilikuwa ikifanya maeneo kadha kadha. Ni kwamba haya makundi yana mbinu zaidi kuliko hata yale majeshi ya kidunia.
No, Musa, ukisema hivyo unakuwa unadhalilisha vyombo vya
Sio, sina dhamira kudhalilisha. Yaani maana yangu ni kwamba kuna yale mataifa ambayo tumekuwa tukishuhudia yakiwa front katika baadhi ya matukio, lakini katika hili tumeshuhudia kwa kimya kwamba haya makundi kuna nguvu ambayo yamezidi.
No Musa, si kweli kwamba haya makundi yana nguvu kuliko hizi taasisi za kidunia NATO na taasisi zingine kubwa. Nafikiri Musa, kuna utashi wa kidunia ambao unaingia katika mifumo ya zile treaties